E bwana, sasa leo unataka nikupe mambo matano usiyoyajua kutoka katika filamu zetu zile za kikubwa, mambo matano usiyoyafahamu kabisa. Kwani inawezekana ukawa unaangalia sana filamu za kikubwa kila siku, lakini bado hujajua ni mambo gani yanayoendelea nyuma ya pazia. Basi sasa kaa tayari. Kuna mambo mengi, ila leo nitakuletea machache tu, ila ni lazima hujue kwamba hii ndiyo biashara inayoingiza sana pesa, lakini pia ndiyo biashara ambayo inakataliwa na kila mtu akiulizwa kama yeye ni mteja wao. Cha kwanza ni viungo vinavyotengenezwa wakati wa kuedit. Hili ni la kwanza ambalo linafanyika. Mtu anaweza akawa na kibamia chake katulia na kuigiza, lakini kazi kubwa inayofanyika ni mtu kumedit na kuongeza ukubwa wa kibamia chake. Unapoletewa na kuanza kuiangalia, unamwona jamaa ana mzigo wa maana, kumbe editing tayari ishafanyika hapo. Hiyo imezungumzwa na mmoja wa waigizaji anayefahamika kwa jina la Mia Khalifa. Pili, wanatumia madawa. Hiki ni kitu kingine wanachopenda kukitumia. Wanatumia sana hayo madawa kwa ajili ya kufanya mapenzi kwa muda mrefu. Pia wanatumia madawa kwa ajili ya kupunguza maumivu. Madawa ya kulevya yanayotumika mara nyingi huwafanya kuwa na nguvu kubwa. Unajishangaa wewe dakika 1 ama 5 umepiga mshindo mmoja, ila kuna mwamba unamwangalia anatumia nusu saa nzima na pengine hata dakika 45. La tatu ni staili unazoziona huwa hazichukui muda mrefu. Labda unamwona mtu amekaa dogi kwa muda mrefu na unasema kweli noma, kumbe hile huwa inachukuliwa kwa dakika 1 na video inakatwa ikipigwa kwa engo nyingine wakiwa tayari wameshapumzika. Huwa wanarekodi staili moja kwa zaidi ya dakika 5 kwa kuwa wanajua kama kipindi mtu huwa anachoka anataka apumzishe miguu, hivyo wanakatisha na baadaye kuendelea. Nne ni sauti huwa ni za maigizo. Kila sauti ya mahaba unayosikia huwa ni maigizo. Kuna wakati wanaambiwa hebu toa miguno hii, hiyo tayari, badilisha sauti, toa miguno hii. Kila kitu unachokiona ni kitu ambacho muongozaji wake anakiamuru. Kama kuna sehemu wanaona huko anakuelekea sio, muongozaji anawaambia wabadilishe sauti ya miguno na kuweka mingine. Tano, wanapiga makeup kila kona. Unashangaa mademu wa mule wote warembo, wana ngozi nzuri. Hii ni kwamba wanapaka makeup kila kona ya mwili wao mpaka kwenye viungo vyao vya siri. Ikitokea mwigizaji pia una makovu, wanakupaka makeup kubwa ili makovu yote yasionekane. Kumbuka, unapokuwa mwigizaji wa filamu hizo uruhusiwi pia kupiga punyeto hata kwa bahati mbaya. E bwana, hayo ni mambo makubwa matano ambayo leo nimeamua nikuletee hapa uyafahamu, ambayo bila shaka ulikuwa huyajui kuhusiana na filamu hizi za kikubwa. Mimi ni Abdalla Mensa na hii ni Mmaka TV. Endelea kuwa pamoja na sisi nikikusisitizia kulike, kucomment, kushare post zetu pamoja na kusubscribe kwa ajili ya kupata mambo mengi matamu kila muda, kila wakati, kila wasaa. Kumbuka kwamba Mmaka TV ndo habari ya mjini.